Mkurugenzi wa Foundation for Disabilities Hope ndugu Maiko Salali amefanya ziara katika wilaya ya Kondoa Dodoma, ambapo alikutana na wananchi kwa lengo la kuelimisha kuhusu haki za watu wenye ulemavu na fursa mbalimbali zinazopatikana nchini. Katika mkutano huo, ndugu Salali amewahamasisha wananchi kutambua na kuthamini utu wa watu wenye ulemavu, akisisitiza kuwa kundi hili lina haki sawa katika jamii, na hapa anaeleza zaidi.
Sisi kama taasisi tunalo jukumu na kusudi la pamoja katika kuhakikisha kwamba tunawezesha makundi ya watu wenye ulemavu kutimiza malengo yao. Abilis Foundation wanatamani kuona watu wenye ulemavu kwenye jamii wanachukua nafasi zao. Wanatamani kuona watu wenye ulemavu wanashiriki kwenye shughuli za kijamii sawa na watu wengine. Wanatamani kuona ushirikiano wa pamoja unakuwepo. Na sisi ndugu zangu wananchi tunatamani mtushirikishe. Na sisi tunajisikia fahari sana kuwa sehemu ya kuleta maendeleo kwenye taifa letu na kwenye eneo letu. Mimi mtu mwenye ulemavu nitajisikia furaha sana kama nitashirikishwa kwenye michakato ya kijamii na mimi nikawa sehemu ya kuleta mabadiliko kwenye jamii yangu. Lakini nikianza kutazamwa ulemavu wangu kwanza badala ya kutazamwa kuwa nina uwezo wa kufanya kitu kwenye jamii yangu, ndio tunapelekea watu wenye ulemavu wanarudi nyuma. Mwaka jana uchaguzi wa serikali za mitaa, ushiriki wa watu wenye ulemavu najua waligombea. Je, walishiriki kikamilifu? Na sisi tuliwatazama tukaona kuwa ni sehemu yetu. Sasa tumekuja leo tuzungumze elimu ya sisi kututambua. Sisi ni watu kama watu wengine. Serikali yetu imejitahidi, tuna mikopo sasa hivi 2%. Kule watu wanaweza kuchangamkia fursa, kuna maafisa maendeleo hapa, wanaweza kushirikiana tukachangamkia fursa, wakajikwamua kwa uchumi. Kuwa na ulemavu sio kuwa maskini. Si ndio hivyo eh? Yaani mimi sio kuwa na ulemavu haina maana ya kwamba ni kizuizi cha mimi kutaka kwenda kwenye maendeleo. Mimi nina ulemavu lakini maisha yangu hayana nini? Hayana ulemavu. Naweza kushiriki kwenye shughuli za kipato, kujiinua kiuchumi sawa na watu wengine. Tunaanza kwanza kutaja utu wake, alafu tunakuja tunataja na hali yake. Ukisema huyu ni mlemavu, umemwona yule mlemavu wa viungo, sasa yule ni nani? Ng'ombe. Kwa sababu hata ng'ombe si ana ulemavu. Kwa ili kumtofautisha huyu mtu na viumbe vingine au vitu vingine, tunasema mtu mwenye ulemavu wa, sawa, mtu mwenye ulemavu wa viungo, sawa sawa, ndugu zangu eh? Mtu mwenye ulemavu wa akili, sio yale majina yetu kwamba chizi, si ndivyo? Mtu mwenye ulemavu wa akili hatumuiti yale majina ambayo tumezoea kuitana mtaani. Tunaitanaga mtaani yale majina? Mama nisaidie. Tunapeana uelewa hapa. Yale majina ya mtaani tunaitanagaje? Huko wanaitagaje yale majina ya mtaani? Mtu mwenye ulemavu wa akili anaitwaje?
Mtu mwenye ulemavu wa akili mara nyingi wanatofautiana. Kuna mtu ambaye labda amechizika, anaambiwa huyo ni chizi, yaani ana ulemavu wa nini? Wa akili. Na kuna ulemavu wa akili mtu kama vile amesinyaasinya tu, kama haelewi, yupo yupo tu, pia vile vile yule ni mlemavu wa nini? Wa akili.
Ndio naita Taila. Sawa. Tunaelewa ndugu zangu? Mnanisikia ndugu zangu yale majina tunayoita eh? Sasa hatuiti mtu mwenye ulemavu, hatuiti taila. Sawa? Wala hatuiti chizi. Unaelewa? Wala hatuiti dishi limeyumba. Sina majina itagaje hivyo? Dishi lime? Hatuiti hayo majina. Sawa ndugu zangu eh? Sawa? Tunaita huyu mtu ni mtu ila ana ulemavu wa nini? Wa akili. Tunatambua kwanza utu wake, alafu tunakuja kutaja hali yake ya tatizo. Sawa eh? Mtu mwenye ualbino.
Sawa? Sio mtu mwenye ulemavu wa ngozi. Mimi sio mlemavu wa ngozi.
Aidha, alizungumzia kwa kina kuhusu watu wenye ualbino, akielezea kuwa wao ni sehemu muhimu ya jamii na wanapaswa kulindwa na kupewa fursa sawa kama wengine. Alisisitiza umuhimu wa jamii kuacha imani potofu na badala yake kushirikiana katika kuhakikisha usawa na ustawi wa watu wenye ualbino.
Ualbino. Sawa? Ualbino ni nini? Ualbino ni ukosefu wa rangi ya asili katika mwili wa binadamu, ambapo huo ukosefu wa rangi ya asili umeathiri maeneo matatu: nywele, ngozi na macho. Na ndio maana unaona mimi nywele zangu na miaka 20 na lakini nimekuwa na nywele zangu zimekuwa nyeupe. Si ndivyo eh? Si ndivyo ndugu zangu eh? Lakini ukiangalia macho yangu hayakai yakatulia. Si ndivyo eh? Maana yake huo ni nini? Ni ualbino. Sasa ukisema mimi ni mlemavu wa ngozi, umeacha nywele. Umeelewa? Umeacha macho. Umeelewa? Umeacha nini? Ngozi. Tumeelewa ndugu zangu wapendwa? Ndio maana tukasema, tukatafuta neno moja, tukasema mtu mwenye nini? Mwenye ualbino. Na huu ualbino uko kwa viumbe wote. Unaelewa ndugu zangu eh? Kuna miti na ualbino. Hamjai kuona miti na ualbino? Kuna wanyama wana ualbino. Hamjai kuona wanyama wenye ualbino? Eh? Wapo, si ndio hivyo? Sasa ukisema huyu albino, tunashindwa kuelewa umemtamka albino nini? Albino ng'ombe, albino mbuzi. Lakini ukisema tutofautishe na viumbe wengine. Sisi tuitwe watu wenye ulemavu kwenye jamii ni sawa na watu wengine. Sawa ndugu zangu eh? Tuwashirikishe kwenye michakato yoyote ile kwenye jamii zetu, tusiwafiche, tuwape nafasi. Sisi tunaweza.
Ziara hii ni sehemu ya jitihada za Foundation for Disabilities Hope kuhakikisha kuwa kila mtu mwenye ulemavu anapata nafasi stahiki katika jamii na kufurahia haki zake kama raia wengine. Hii ni Jimbi TV tokea Dodoma.
Na wasalimu kwa jina la Nishati Safi Cup 2025. Na mpira utatii. Ndiyo, haya ni mashindano ya mpira wa miguu yatakayofanyika mkoa wa Dodoma katika jiji la Dodoma mjini. Mama ya na wilaya ya Mpwapwa. Lengo kuu ikiwa ni kuelimisha jamii juu ya matumizi ya nishati safi na kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan katika ajenda ya nishati safi. Hatukuachi bure. Zawadi mbalimbali zitatolewa kwa washindi. Dodoma, mpo tayari? Nasemaje? Nishati Safi Cup 2025. Sisi na mama! Mashindano haya yataanza March 2025. Imeandaliwa na FDH na kudhaminiwa na Shirika la Madini la Taifa STAMICO. Kupata nafasi ya kuwa mmoja wa wadhamini, piga simu namba 0764495596.